Father's Day. Wanasema hakuna kitu kibaya duniani kama mwanamume ambaye anaweza kufanya kila kitu na kawafanyia watu wengine kila wanachokitaka, lakini mtu huyu akashindwa kuwa baba kwa mtoto aliyemzaa. That's sad. Na pia wanasema hivi, ni rahisi kuwa baba, lakini nirudie hapo. Wanasema hivi, ni rahisi sana kuwa baba, lakini ni ngumu sana kuamua kuwa baba mlezi. It is much easier to become a father than to be one. To become is just a sperm poo, umepata mtoto. To act like a father, kumpa mtoto the skills zinazotakiwa, that is another thing. Na hii imetushinda wengi sana. Na ile quote ya kwanza nitaisoma kama ilivyo: there is nothing worse than a man that can be everything to everybody else except a father of their own child. Ndio mtazamo wa dunia, sijui wewe kwako vipi. Leo naongea na kina baba, kina baba ambao kwa namna moja au nyingine walijaliwa na Mwenyezi Mungu kuleta watoto duniani, lakini hawako kwenye maisha ya watoto wao. Na hapa naomba niongelee sehemu mbili kubwa. Kuna baba ambaye yuko nyumbani na watoto, a very physical father, lakini hisia, spiritually, maono, akili ya watoto wake haimuhusu kabisa. That's a physical father. Emotional father hayupo. Ndio wale ambao watoto wanawaita ATM. Alafu kuna wengine kwa namna ya aina yao, aliweka mimba akaamua kuondoka, au hata kama hakujua, lakini baadaye akapewa taarifa and still hakutaka kuteka charge katika malezi ya babake, katika malezi ya mtoto wake. Na ndio sababu hii nimeipa kichwa cha habari kinachosema Father Matters. Yaani popote ulipo, kama kuna mahali umeacha mtoto wako, ndani ya mtoto wako kuna pengo, hebu inuka na tuongee pamoja. Hii inawaafect watoto in many ways, bahati mbaya. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba watoto hawawezagi kuelezea how they feel. Wakianza kuongelea baba zao ambao hawako, wanaongea kwa hasira, wanaongea kwa huzuni, wanaongea kwa uchungu, kwa sababu wanaona kwenye maisha wenzao wakiwa na baba zao, lakini wao kila siku atapewa sababu hii, kesho kutwa atapewa sababu hii. And hapa naomba tukubaliane, siongei kina baba ambao wametangulia mbele ya haki. Siwaongei yao, na waongelea hawa ambao wapo wanakatiza katiza tu vichochoroni, lakini watoto wao hawapati na hawajui hiyo feel ya kumkumbatia babake mzazi. Wanakuwa na male figures, na ninawashukuru sana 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 all the male figures out there. Nyie wanaume wote ambao mmekubali kuwa walezi wa watoto ambao they are lacking their wazazi wa kuwazaa, hongereni sana. Kazi mnayofanya ni kitu cha kuwa commended, kwa sababu sio kila mtu yuko tayari kubeba mzigo ambao haumuhusu. Tunasema baba anatengeneza the best presence ndani ya mtoto wake, na kila anachokifanya, kila mbegu anayoipanda itazaa, kwa sababu inatengeneza a difference, inagusa kitu, ina shift kitu ndani ya mtoto wake. Maumivu mengi kwenye malezi yanatoka kwa wazazi. Yaani asilimia kubwa ya vurugu walizonazo watoto zinatoka kwa baba na mama. Leo nataka niongee na baba, tena yule baba ambaye hayuko nyumbani. Umeweka mbegu, umeondoka.
Au umegombana na mwenza wako, hasira umezihamishia kwenye familia nzima. Unainuka, unatoka na nguo zako, unakotokomea, unajua wewe mwenyewe. Seriously, sikukondem kwa kufanya hivyo, kwa sababu inawezekana joto na vurugu lililokuwepo ndani ya moyo wako time unaamua kuondoka, hakuna mtu angeweza kulizuia, na inawezekana kabisa usingeondoka, ungefanya kitu kibaya ambacho tunakushukuru uliondoka kwa amani, lakini uliondoka sababu ya mwenza wako. Hawa watoto wamekufanya nini? Hilo ndio swali langu. Yaani hapo ndipo ambapo logic ya kwangu na logic ya nyie mlioondoka nyumbani tunaposhindwa kuelewana, kwa sababu justify vyovyote kilichofanya ukaondoka, lakini huwezi kujustify nafasi yako kwenye maisha ya watoto wako. Kwa nini unawanyima haki ya wao kuwa na baba yao? That's a question ambayo ningetamani sana kuiuliza. Alafu natamani kusema hivi, mara nyingi nyumba zinavurugika, chochote kinachotokea, alafu kuna wale wanaokuja kutoka nje wanasemaga vitu vigumu sana sana, na hatujui hata pa kuvisemea. Na wakati mwingine tunafanya makusudi ili watoto wasikie. Kuna vitu vibaya sana tunavipanda kwa sisi wapambe. Naomba niseme, kati ya dhambi mnazifanya bila kujua ni kupandikiza vitu tofauti ndani ya watoto pale ambapo balaa ikishatokea. Nirudi kwa maana kamili kabisa ya kuongea na watoto, ya kuongea na wazazi ambao wamekimbia nyumbani. Naomba nikwambie baba, naomba nikwambie mdogo wangu, naomba nikwambie kakangu, naomba nikwambie mwanangu, make peace with yourself. Narudia tena, tafuta amani ndani ya moyo wako, na amani ya kwanza ni urudi uende kuangalia watoto wako. Kama uliweka mimba hukujua mimba imeingia, now you know, go and do better. Kama ni mimba iliyoingia bila wewe kukubalia, bila makubaliano yenu, mwanamke akakutega, aliyefanya ujinga ni mama, sio mtoto. We don't have to punish watoto kwa makosa ya watu wakubwa. It's important to heal wewe na nafsi yako, kwa sababu najua roho inakuhukumu, roho inasema kama kuna mahali umeacha mtoto, sema na moyo wako, jipe ujasiri. Sifa ya baba ni ujasiri. Toka nenda katafute mtoto wako. Make peace by yourself kwanza, jisamehe wewe kwanza, lakini pia msamehe aliyekupa mtoto kwa wakati ambapo hukuwa tayari kwa namna yoyote ile. Mimi sijui ilikuwaje, lakini naomba let's heal the wounded past. Nikikuonyesha DM yangu ya Instagram, nikikuonyesha message ninazopata WhatsApp ambazo mabinti wanalalamika, nimeongea na baba, nimemwambia, hataki kuja kumwona mtoto, mtoto analalamika, anataka kumjua baba yake. Baba ameenda kinyemela shuleni, alitaka tu kuona sura ya mtoto. Huu ni mwaka wa pili tangu ameona sura ya mtoto, hajarudi, lakini huko nje anasema ana mtoto. Sasa nakaa najiuliza, if you're happy una mtoto, kwa nini hautaki kutengeneza contact na mtoto wako? Trust me, ni kosa kwa Mungu, lakini ni kosa kubwa sana ndani ya yule mtoto. Ulimzaa, that is your mbegu. Acknowledge your child, hata kama kuna mazonge mazonge mengine ambayo yanasababisha wewe hutaki kuonekana na huyu mtoto in public. Tafuta situation ambazo iko siku utakutana na mtoto wako kwa wema, jitambulishe, alafu tokomea, ili mtoto akitaka kujua sura ya babake anafananaje, ndani ya babake kuna mtu wa namna gani, awe na hiyo picture. Hebu imagine umemwacha mtoto mpaka ana miaka ya kutosha, leo unaenda kumsalimia, "Mimi ni babako." Hai, Jamani tu, yani unajua ni hali ngumu mno, lakini ninakuomba at the earliest possible, at any moment after hii siku ya baba, hebu fanya effort basi. Sasa tuangalie umuhimu wa uwepo hapo, umuhimu wa wewe kuwepo kwenye maisha ya mtoto wako, alafu jiulize, mtoto ambaye umemwacha hujui maisha yake yanaendeleaje, how does he or she miss hiki ninachokiongea? Unapokuwa karibu na mtoto wako unacheza part kubwa sana ya maendeleo yake, maendeleo ya kiakili, maendeleo ya kihisia na maendeleo ya mitazamo. Mtoto anakuwa the round kid, mtoto anakuwa mzuri, mtoto anakuwa na amani ndani yake. Mtoto anaambiwa babako aliondoka, babako aliondoka, mbona nimeambiwa hivi na hivi, baba yako aliondoka. Naomba nikwambie baba, unavuruga process yote ya maendeleo ya mtoto wako. Halafu umekaa kule unasema ngoja nione kama yeye mwenyewe ataweza. Mwenyewe mwanamke hawezi, atacheza pati yake, lakini pati yako kwenye maendeleo ya mtoto itabaki pale pale, inahitajika. Unataka hautaki, huo ndio ukweli. Kitu cha pili, ukuaji wa mtoto na jamii una picha tofauti sana na mtoto ambaye ameridhika, mtoto ambaye anaamini akigeuka kushoto na kulia kuna watu to catch his or her fall. Anajua mama yuko, lakini anajiuliza baba yuko wapi? Mahusiano yake na jamii yanavurugika, mahusiano yake na watu ambao wanaingiza mambo magumu ndani yake. Mtoto anajenga hasira all the time, all the time. Naomba nikwambie na tukubaliane kwamba mtoto anayekaa na baba yake, I'm talking about baba leo, self esteem yake nimesema kwenye lots of topics, self esteem yake inapanda, ubinadamu wake unakuwa wa maana. Huyu mtoto anajenga confidence, huyu mtoto anajenga self control and self discipline. Huyu mtoto anakuwa social able, yani yuko pale kuchanganyika na watu kwake haina tatizo. Mtoto huyu ambaye amekuwa na amani na baba yake, anamjua vizuri baba yake, ndivyo anavyokuwa. Sasa hebu mpime wewe wa kwako, hivi vitu vyote ambavyo wewe ulitakiwa ufanye, you're not there, you're not there, and unatembea huko barabarani as if you're a man himself. You are not. Kuna pati ya kwako haijakomaa. Tutakapokwenda kuangalia the rite of passage utaelewa vizuri kwa nini nakwambia kuna pati ya kwako haijakomaa. Huwezi kukimbia jukumu namna hii. Namna nyingine ambayo unapoteza, unavuruga maisha ya mtoto wako, mtoto anapokuwa na baba anajenga sense of authority, anajenga performance nzuri shuleni, alafu umekaa kule nje and sometimes you're very happy, unaona mtoto ana struggle shule, alafu unakaa unaongea bila kujali, ah, mamake atajua mwenyewe. Wewe uko wapi? Na kuuliza wewe uko wapi? Mama yake asimame ajue mwenyewe. Wewe baba uliyeweka mbegu uko wapi na unafanya nini? It's not fair kaka zangu, it's not fair watoto wangu. Tunachokifanya ni ngumu sana, naomba nikwambie ni ngumu sana. Hebu jitahidi kumfanya mtoto wako ajenge sense of belongingness. Huyu ni baba yangu, hapa ndipo ninapo belong. No matter this guy is, he is my father. Mtoto anayekuwa kwa uhakika huu, trust me, vurugu ni kidogo sana duniani, vurugu ni kidogo mno. Huyu anapoinuka na kuretaliate na kulipa kisasi kwenye jamii, wewe baba mwenyewe utakaa utaangalia, halafu utasema Mungu nisamehe.
Ni kweli Mungu atakusamehe, lakini huyu uliyemuudhi, wanasema hivi, kabla Mungu hajapokea msamaha wako, nenda kamuombe msamaha uliyemuudhi. Absent fathers, absent fathers. Uko hai, unakula maisha, unaingiza maumivu ndani ya mtoto wako. Trust me, sikuhukumu, lakini Mungu atailipa kwako mazima, kwa sababu unachokifanya unakijua na unajua madhara yake. Mtoto ashikwe na hasira, awe na hasira na dunia nzima kwa ajili yako, aamue kuingia kwenye pombe, aamue kuingia kwenye ngono mapema, aamue kuingia kwenye unhealthy relationship. Atateseka mtoto wako akiingia kwenye relationship. Why? Baba wa kutengeneza msingi wa kwanza wa relationship ndani ya mtoto wake hayupo. Naomba niendelee kwa kusema hivi, tunaona vitu vingi huko duniani, tunaviona, lakini nenda katafute chimbuko lake. It's absent father, ni baba ambaye hayupo. Sasa niongee na wale ambao tuko kila siku nyumbani, lakini watoto wako hawamjui binadamu wanaishi naye. Part wanayoijua ni ile part ya negative toxic masculinity. Hakuna baba. When masculinity ikizidi nguvu ya kuwa baba, kuna mahali utakosea tu. Uko physically, lakini emotionally watoto wako wana struggle. Spiritually, kumwabudu Mungu watoto wako wana struggle. Akili yao kufanya kazi, watoto wako wana struggle. What's the use? Wake up. Nakubali kabisa wewe kwa namna ya instinct zako na masculine na manhood yako inakuambia wewe ni hegemonic. It's fine. Hizo ni standard zako, ziishi unavyotaka, ni standard zako za uwanaume, lakini sio standard za ubaba. Lazima tutofautishe hivi vitu viwili. Uko ndani ya nyumba, lakini watoto hawakujui kama binadamu, hawajui smile yako. Watoto ukiwadekeza wanakupanda kichwani. Hawawezi kukupanda kichwani unapoweka balance kati ya wanaume wako na ubaba wako, kwa sababu watoto wana learn from you. Na ndio sababu kuna mahali nimesoma, ngoja nitafute iko wapi. Kuna mahali nimesoma wanasema hivi, every father should remember one day his son will follow his example, not his advice. Hebu jiulize, mifano ulionayo ni mifano inayotakiwa kubebwa na mtoto wa kiume? Ni ugumu upi huo ambao hata kusmile ni kosa? Ugumu upi huo ambao hata kuspend time msaidie mtoto wako homework hakuna? Mtoto wako anaona kitu gani? Bahati mbaya, physical present fathers, wale kina baba tulioko ndani ya nyumba, lakini emotional part yetu imekufa. Mabomu unayozalisha ni makubwa kuliko. I'm sorry to say, I'm not judging, lakini ni afadhali huo umetangulia mbele ya haki. Kweli kabisa, emotionally watoto watakuwa vizuri, lakini uko pale watoto hawana emotional support from you. Hizi habari zote za matatizo ya maadili yanatokana na absent fathers. Emotionally present, kihisia haupo ndani ya nyumba, lakini physically kuna kitanda chako na makoti yako na viatu vyako. That is wrong. That is selfishness. Ni uchoyo ambao kama unaweza kuwa mchoyo mpaka kwa damu yako, I say, We ni mtu hatari mno. Naomba nimalize kwa kusema hivi, baba uliyeko nyumbani lakini umebebwa zaidi na masculinity, kakangu, mdogo wangu, mtoto wangu, tone it down. Unawapa watoto wako mateso makubwa sana. Lakini kwa wewe uliyeko barabarani na watoto wako wanazunguka zunguka, na wakati mwingine pia wanapata tabu, na sio kwamba we hauna uwezo wa kuwatunza, umeamua tu wewe dume, wewe dume la mbegu. Trust me, dhambi unayoifanya Mungu hata kuacha salama. Kuna mahali patakwama na utaenda kukumbuka watoto wako. Unfortunately, when you reach the deathbed, life is so lonely. At that point, huwezi hata kutengeneza connection na watoto wako. Umekula hasara, tena umekula hasara kubwa mno mno. Kwa hiyo nakuomba, hatuna chochote cha kisingizio, ni kwamba umetengeneza your personal choice zinazo feed wanaume wako, ukaamua kuforsake the fatherhood. Ishi maisha ya choices zako. Tusilaumu watoto for anything. They don't care, they don't care, fine, kwa sababu mbegu mbovu uliipanda wewe. Watoto they eat, they feed from your emotions. Iki sijui hata nitakiongea mara ngapi tuelewane. Mwisho kabisa, na kuomba baba ambaye physically upo, beef up, tone your manhood down, be a father. Kwa wewe baba ambaye hauko kabisa ndani ya maisha ya watoto wako, reach out. Hakuna cha kupoteza. You have everything and everything to gain.